Ikabidi sasa mimi nirudi ndani, mzee mke wangu, mbona hii hali sio ya kawaida hii? Akaniambia hatujajua umma wake humu tunaishi wengi, hatuelewi ni nini au shida ni nini. Baada kama ya siku 3 hivi nikawasiliana na yule
Yule nani huyu Mpemba? Shakila.
Shakila. Sasa nikawasiliana naye, nikamwambia mimi humu ndani mimi sielewelewi, nikilala sikia mapaka mara nini, mara mlango unagongwa ovyo, mara ukiangalia huku juu ya bati ndo kabisa mawe yanaporomoka, hata sijui nini. Akaniambia hamna, huenda hicho ni kitu cha kawaida tu, kwa sababu nyumba za kupanga zina mambo mengi.
Kwa hiyo huyu Shakila ulikuwa unaendelea naye mahusiano kama kawaida?
Na ikisema kweli nilikuwa naendelea naye mahusiano kama kawaida, kwa sababu cha kwanza nilikuwa sitoi hela. Yeye nilikuwa nikimuomba hela, ndio maana mimi na shida na 50,000, ananiambia njoo uchukue, ananipa tu vizuri.
Maisha yao yanaonekana ni aina gani? Yaani ni watu wa klasi ya kati, matajiri au ni watu wa kuungaunga lakini anajitoa?
Kisema kweli maisha yao yalikuwa kama ni maisha fulani hivi, kama ya kitajiri tajiri, lakini sio sana, niseme maisha ya kati.
Tunaita klasiki sasa hayo.
Itakuwa ndio hiyo hiyo klasiki mnavyoita yeye. Sasa baada ya kuniambia hivyo, nikamwambia lakini hapa sio kweli. Akaniita siku hiyo, tukatoka tukaenda Afrikana. Kuna kiloji fulani hivi, tukatulia humo ndani tukaongea, tukatoka. Baada ya kutoka pale, yeye akaenda kwake na mimi nikarudi nyumbani. Usiku nimelala sasa.
Mnaenda kuliongelea hilo swala.
Tulienda kuliongelea hilo swala pamoja na mambo mengine yaliendelea mle ndani. Baada ya kuendelea, ndo tukatoka, kila mmoja akaenda kwake. Sasa mimi nikafika nyumbani nikawa natafakari sana. Nini hiki kinachonitokea hiki? Au shida ni nini? Nikiwa nimelala usiku sasa, nimelala usiku wa manane kama saa 9 hivi. Njozi kanijia. Kamuona yule Mpemba sasa. Ananiambia, kijana, nimekuambia achana na mke wangu hutaki. Sasa nataka nikuonyeshe kama mke wa mtu haliwi na mtu, na akiliwa na mtu na yeye huliwa nyama, au kinachomtokea nako mtu unatakiwa ufanye kitu ili upate dhambi alafu ndo ukatubu. Huwezi kutubu ukiwa huna dhambi. Nikashtuka. Baada ya kushtuka nikatulia, nikawaza, nikawaza. Nikawa sema kwa nini kila siku inakuwa hivi? Au huyu Mpemba kweli akawa mchawi nini? Nikatulia. Nikatafakari pale. Ikabidi nikapiga tena usingizi mpaka asubuhi. Kesho yake sasa. Kesho yake ndo mambo yakaanza. Nimepiga zangu usingizi. Ile kama kuna kitu fulani kimening'ata kwenye nani, kwenye paja hivi. Ili najipiga piga hivi. Ngoja nijigeuze ili nikae vizuri sasa. Jigeuze hata ubavu wa pili hivi. Mbona kama kuna kitu kinaning'ata kwenye paja? Kuangalia hivi hamna kitu. Nikapiga usingizi tena. Nikainuka sasa, na hapo nataka niinuke sasa niende chooni. Nikiinuka hivi, kuinua miguu hivi, hayainuki. Mbona kama miguu mazito zito? Kuinua tena hivi, hayainuki. Nikatulia. Nikawaza nini tena huku? Kuangalia kwenye mguu hivi. Nakuta tu miguu tu baba. Kushika hivi. Nakuta kama tumanyoya nyoya. Kuangalia vizuri nakutana na kwato. Yaani kuanzia hapa kwenda huku. Kwembamba. Lakini huku hivi kupo vizuri. Kutoka hapa tu kwenda huku. Tumiguu twa mbuzi. Yaani miguu yote imekuwa ya mbuzi. Akili ikaruka sasa. Nikapiga makelele. Mke wangu akainuka. Shida nini? Akaangalia hivi, akatoka. Akashuka haraka haraka kwenye kitanda. Akashika mlango akatoka nje anakimbia. Akaanza kupiga makelele, majirani wakaja sasa. Wakajaa pale. Shida nini? Wananiangalia tu mimi nalia hata sielewi. Wananiuliza maswali mimi hata sielewi, mimi nalia tu. Nikitaka hata nisimame, yani kusimama kwanza kwenyewe, yani hata haiwezekani yani. Miguu mizito yani. Mimi sasa nikawa nalia pale. Watu wananiangalia, wengine wanasikitika, wananiuliza shida nini. Mimi sitaki hata kusema, nimetulia tu nalia, nalia tu. Mpaka asubuhi ikafika sasa.
Wewe ulihisi labda ilikuwa sababu ni nini hicho kilichokupata?
Akili iliruka kisema kweli, sikuweza kuhisi kitu chochote kwanza. Ila ilipofika asubuhi watu wakajaa. Nikawa nasikia au itakuwa ametembea na mke wa mtu huyu. Huyu itakuwa akatembea na mke wa mtu, au itakuwa kuna sehemu kaiba. Kwa hiyo nikaanza kukumbuka na malulio aliyokuwa ananipata usingizini, nikaanza kuhisi kabisa huyu itakuwa ni Mpemba. Yaani huyo itakuwa ni yeye kabisa. Kulikuwa na wazee wazee pale, wengine wananiuliza maswali, mimi hata sijibu swali hata moja. Au umeiba wapi? Au umemkaba nani? Sema kweli hata kwenye nani zenyewe za kukaba nilikuwa sina. Au umetembea na mke wa mtu? Au umebaka? Nikamwambia hamna, sijafanya kitu chochote. Nikaona sasa hapa
Kwa nini ulikuwa unashindwa kusema ukweli ili usaidiwe?
nilikuwa naogopa kusema kweli kwa sababu mke wangu mwenyewe nikimwangalia namuonea huruma, nikisema ukweli hapa anaweza hata akafa hapa. Kwa sababu kwanza alikuwa na pressure akiniangalia mimi miguu haieleweki. Kwa hapa nisije nikamuua mke wangu. Nikamuita mzee mmoja hivi. Nikamuita mzee wangu njoo kwambie. Alipofika pale nikamwambia bwana, sema kweli mimi nilitembea na mtu fulani na ni mke wa Mpemba anaishi sehemu ile kule. Akanielewa pale. Akaondoka taratibu kwa sababu nilimnong'oneza. Akachukua wenzake wawili, wakawa watatu, wakaongozana. Wakaenda mpaka huko, wakafika huyo kwa huyo ndo huyo Mpemba sasa. Baada ya kufika pale wakaongea naye, akaja sasa. Alipofika tu akaniangalia tu hivi. Alicheka sana kwa dharau. Baada ya kucheka kwa dharau akaongea maneno ya kebei. Kumbe na wewe mwenyewe una mke, alafu bado tena unatembea na mke wangu. Wewe unadhani nini? Si nilikwambia, alafu ukaona nijibu mimi jeuri. Akawa anacheka pale anasema kumbe watu sasa ndo wakaanza, kumbe ndo alitembea na mke wa huyu. Sasa mbona yeye ana mke sijui nani? Wana wanaongea maneno kibao, kila mtu anaongea maneno yake. Mimi nikawa namwambia basi ndugu yangu nisaidie, akasema yani siwezi kusaidia kitu chochote. Teseka kwanza. Yaani wewe sota ili uheshimu wake za watu. Sema kweli nililia sana. Nilitoa machozi.
Mke wako baada ya kusikia haya maneno ya Mpemba kusema kwamba wewe umechukua mke wake na nini, alilipokeaje kwa wakati ule?
Kusema kweli alilia sana. Aliona kumbe mimi nateseka kwa ujinga wangu mimi. Akawa anaumia zaidi kwa mimi kumchiti kwa mke wa mtu pia. Afu ndo kwanza yani alihuzunika, kusema kweli alihuzunika. Ila kwa muda huo alilia sana kusema kweli. Baada ya pale Mpemba yule akaondoka sasa, hajataka tena kunisaidia. Akaondoka zake huyo, kaenda. Baada ya kuondoka pale nikawaomba wale wazee wanisaidie. Wakasema ngoja sisi tutajua tu jinsi ya kukusaidia. Wakamleta mganga. Wakaanza sasa mara twende kanisani, mara tumlete mganga. Mmoja akasema tumlete mganga, akaja mganga pale. Akapiga piga zake matunguli nini, lakini hakufanikiwa kitu chochote. Akaja tena mwingine. Alipofika pale akapiga piga matunguli yao, wakaongea, wakanipaka paka madawa mara nini, hakuna ambaye alifanikiwa. Wakamleta na mdada mmoja hivyo, akasema huyu hapa sio mganga tu, ni pia ni yani yeye mwenyewe naye ni wizard, ni mchawi pia. Akapiga piga zake pale hivi, kazungusha mara hivi mara nini, yani kafanya vitu kibao, lakini pia hakufanikiwa. Wakasema sasa hapa kama yani imeshafika sasa, wiki ishaisha. Ilikuwa siku hiyo ilikuwa Jumatatu sasa.
Ulikuwa unaishije sasa na hii miguu ya mbuzi wiki nzima? Mke wako alibaki?
Alibaki huko anahuzunika sana.
Akawa anakuhudumia labda ukitaka kwenda msalani inakuwaje?
Sasa kwenda msalani walikuwa wananibeba. Mpaka washikaji zangu wengine walikuwa wananisaidia, wananibeba, wananipeleka msalani. Nikienda huko saidia, nimekaa tu hivyo hivyo. Sometime una nani kwenye ndoo, letewa ndoo, ananyanyua nikalisha kwenye ndoo.
Okay, so maisha yako ndo yakawa hivyo kwamba washikaji wanakuja kukusaidia, wife anakusaidia kishingo upande. Hajawahi siku kukusema ile, unajua si wanawake tuna midomo sana. Hajawahi siku kukukalisha chini na kukupa kitchen party yako?
Kusema kweli hakunisema. Alitulia tu. Nikimwagiza kitu ananisaidia. Nikamwambia na shida na maji ananiletea.
Lakini sometime wananiangalia jicho baya, yani ukuta mtu anakukata jicho baya. Nikasema ah, sawa, hata ukiniangalia hivyo naomba Mungu tu nipone.
Bora naishi.
Ilivyoisha ile wiki, wakaja wazee. Nikamwambia bwana nisaidieni kunibeba hapa mnipeleke kwa huyu Mpemba. Tukaondoka pale, wakanipakia kwenye bajaji, tukaenda mpaka kwenye hiyo nyumba ya Mpemba. Ulipofika pale, Shakira alivyoniona kwanza alishtuka. Baada ya kushtuka pale,
Hukumpigia simu kumwelezea situation iliyotokea wiki nzima?
ase kusema kweli sikumpigia simu wala sikumwambia chochote. Na simu yangu mimi mke wangu tayari alikuwa ameshaiweka sijui wapi, sijui ndo alificha ndani, sijui ndo kwenye kabati huko. Baada ya kufika pale, Shakira sana akawa ananiangalia, akaanza kutoa machozi, mimi nikiwa nalia. Bwana Mpemba hakuwepo. Akapigiwa simu, akasema niacheni mimi niko kazini. Kweli wakaniacha pale, nikakaa, tukakaa na huyo mke wake, watu wakawa wameondoka pale walionipeleka. Ile ilifika mida ya saa 10 jioni, wakaja wale wazee, wakaja pamoja na huyo Mpemba. Kafika pale akaniambia, ndugu yangu, nilikwambia, nilikuonya sana, ukanitukana, ukafanyaje, da, umeona. Lakini nikamwambia sasa mimi naomba unisamehe, sitakaa nirudie tena, yani sitakaa nirudie tena. Mke wa mtu sasa hivi mimi nitamheshimu vibaya mno. Sema sawa, unasema mke wa mtu, wewe mwenyewe una mke wako. Ingekuwa ndo wewe mke wako amekusaliti ungefanyaje? Naweza kusema ukweli, mimi ninachoomba tu unisamehe, sitarudia tena. Akaniambia sasa, kukusamehe kwangu na wewe urudi kwenye hali yako inahitajika kama milioni 25. Nikiangaa na mimi mwenyewe sina hata hela, tafanyaje? Kama ndugu yangu, mimi naomba unisaidie hiyo hela, kama kukulipa nitakulipa taratibu taratibu, nitakupa. Akasema hapana, bila hiyo hela mimi sifanyi chochote. Akaondoka akaingia ndani, nikaanza kulia pale. Ikabidi sasa wale wazee wachukue simu yangu, wakaniuliza hauna ndugu? Nikamwambia ndugu ninayo, baba yupo, mama yupo.
Simu alipata wapi? Au wife aliwapi?
Simu alikuja nayo mke wangu. Nikachukua pale namba ya baba, nikaisearch namba ya baba. Baada ya kuisearch nikampigia. Sasa mimi nikawa nalia tu, siwezi kuongea. Ndio akaichukua mzee mmoja hivi simu, kaongea naye akamueleza. Mzee wangu akasema milioni 25 kuipata ni ngumu sana. Ukiangalia ni hali ya huku tulipo huku.
Yeye yuko wapi?
Hayuko huko nani kijijini huko. Sema mpaka uje ipate hiyo hela hiyo ni kazi sana. Ikabidi sasa mzee aseme sasa cha kuwasaidia mimi naweza nikatuma shilingi 100,000. Nitajitahidi sana niuze hata vimbuzi mbuzi hapa, naweza kupatikana 100,000 ya haraka. Mpemba akasema hiyo 100,000 bora wale tu wenyewe. Nikamwomba na basi naomba mimi unisaidie, saidie tu. Mimi nakuomba, niko chini ya miguu yako. Naomba unisaidie, sitarudia tena. Yani sitarudia tena. Na mkeo kuanzia leo simtaki, yani namheshimu vibaya mno. Nataka nirudie tena. Akasema hapana, wewe hapo bado unatakiwa sote hata miezi 5 6 hivi. Nikamwambia ndugu yangu, na mimi naye ni mwanadamu. Kuna kukosa na kusameheana. Mimi ninachoomba wewe unisamehe. Akasema sawa, hapa sasa hivi inatakiwa itoke shilingi 500,000. Sawa, kishatoka hiyo 500,000, alafu kesho ije 1,000,000. Kisha kuja hiyo 1,000,000, wewe ndio upone. Alafu hela zingine hizo kila mwezi unatakiwa unaniletea mimi 200,000 mpaka hela yangu mimi itimie hiyo milioni 25. Haijalishi ni miaka 10, 15, lakini hela yangu mimi itimie. Nikamwambia sawa, haina tatizo. Nilikuwa na kiakiba nyumbani cha 50,000. Nikamwambia mke wangu niletee ile 50,000 pale nyumbani. Kishaileta hiyo, tutajua tunafanyaje. Na wazee nao wakajichanga changa pale. Mmoja naye ajitokea tu msamaria mwema, akanikopesha 300,000. Akasema hii hapa sio kama nakupa, hii nakukopesha. Ila baadaye tu nirudishie hela yangu kishapona. Akasema, nikamwambia sawa, haina tatizo. Walichanga changa pale mpaka ikafika 600,000. Tukampa hiyo 500,000. Nikachukua mimi 50,000, alafu nikamuongeza na yeye 50,000, ikawa 500,000 na 50,000.
Ile 50,000 mimi nikaondoka nayo. Kabla ya kuondoka pale, huyo Mpemba sasa akaniambia, sasa wewe inabidi hii miguu yako ndio ipone sasa. Wakanifunga kitambaa chekundu kama sikosei, ilikuwa kitambaa chekundu. Baada ya kunifunga pale, sijajua kilichoendelea, sijalifanya nini. Sikuelewa chochote kinachoendelea. Alikuwa anafanya nini? Sijaelewa. Ila hapo hapo nikasikia tu sauti ikisema kwamba mfungueni kitambaa. Baada ya kunifungua kitambaa, nikaangalia kweli nikaona miguu yangu ipo. Nikajaribu kusimama sasa, kurukaruka kidogo, ni kweli miguu ipo au wananifanyia mazingaombwe? Nikaangalia kweli miguu ipo na ipo vizuri. Nilipiga magoti nikasali. Nikamshukuru sana, yani nimshukuru sana, nikamwambia kuanzia leo mimi na mke wako na wake za watu na waheshimu sana. Kuanzia leo mke wangu mimi bora tu nibaki na mke wangu. Yani bora nimheshimu sana mke wangu. Sasa nilitoa machozi sana kwanza, yani nikiangalia hivi sijafanya kazi siku nyingi, sina hela muda huo naweka.
Sasa ulikuwa unaishije na wife kipindi hiko, wewe uko nyumbani tu, miguu ndo hivyo, nani alikuwa anatafuta hela ya kula?
Kulikuwa na kiakiba. Kulikuwa na kiakiba pale ndani, kwa hiyo alikuwa anatumia hicho hicho tu. Mpaka mwisho sasa yani ndio kikawa imeelekea elekea mwisho kabisa huko kuisha.
Una neno gani la kumwambia kijana ambaye sasa hivi anatembea na mke au mume wa mtu?
Ase ni heri kabisa ukaachana na mke wa mtu. Kama una mke baki na mkeo. Na kama huna mke ni heri ukaoa kabisa ukaachana na wake za watu. Yaani mimi kabisa ndo nasema hivyo. Na mimi nishapaka sitakaa nirudie kutembea na mke wa mtu mimi.
Pole sana na hongera kwa kupona na asante sana kwa time yako.
Asante sana ndugu.